Karibu Paradiso. Macho huona, lakini moyo huona zaidi. Mikono hupapasa, lakini moyo huhisi raha zaidi.
Nakupenda sana.
Ungekuwa unanipenda wewe usingenifanyia hivi.
Nikulitaka kunichezea na kunipotezea masomo yangu, si ndio? Niache, usiniharibie maisha yangu.
Karibu Paradiso ni filamu kali toka kwa mwongozaji wako Mustafa Waziri West. Mapenzi, majonzi, vishawishi na machozi.
Chukua pesa yako tafadhali. Chukua!
No! Ndio maana mama kutenda hivi Rosa.
Karibu Paradiso sasa ipo madukani. Pata nakala yako sasa. Ehaji Dilunga Film inawaletea Uwanja wa Dhambi. Ni sinema yenye matukio ya kutisha, kusikitisha, kufurahisha. Uwanja wa Dhambi ni sinema ya kusisimua iliyobeba ujumbe mzito.
Yule mwanamke ni mtu hatari sana, atakufanyia mabaya.
Hey, simuogopi kwa chochote.
Filamu imetungwa na kuongozwa na Haji Dilunga.
Na wao wale bado.
Sasa ipo madukani. Wai nakala yako.
Mahaba Mahabati, Malavidavi, Maloveli, Makuchkuch Hotae, Mahabati.
Kuanzia leo usinijue. Utajua kinachonisumbua. Kwa nini nisijue sasa?
Ni filamu bomba iliyosheheni mahaba ya kukata na shoka toka kwa mwongozaji Mussa Banzi. Mahabati ni pigo takatifu lenye mahadhi ya Kihindi.
Hutaki kuelewa ninavyokupenda.
Mahabati ni full mahaba. Nenda kapate nakala yako, sasa iko madukani.
Niko tayari. Tukose wote. Nikose mimi, akose John, akose na Tina.
No, Brandina. Kill me first. Alafu ndio muue Jeff. Toka! No, Brandina. Move. No, Brandina, no. Kill me. Kill me, Brandina.
No. Kama umeshindwa kumuua mdogo wako, niue mimi first.
No, Jeff, please.
No.
Kill me. Kill me, Brandina. Kill me.
No. Kill me. Kill me.
No, Jeff. No, Jeff. Kill me. Kill me. Niko ready, Brandina. Niko kwa lolote, Brandina. Please, kill me. Kill me, Brandina. I kill you.
The game of love. This is a game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. This is the game of love. The game of love. This is the game of
Nimefanya makosa makubwa sana kumsaliti mpenzi wangu Jeff. Kama nitakuta na wana bomani, lazima nivunje ndoa hiyo. Oh, pole sana Jeff. Sikujua kama kusaliti kwangu ni sawa na kushiriki game ya Brandina. Brandina.
Masikini Rina wangu, inaelekea bado anampenda Jeff. Ah, Rina, samani sana, sitokuacha urudiane na Jeff. Nitapigana mpaka mwisho. Kwanza Jeff kama ameshaoana na Tina, atakuwa hana nafasi ya kurudiana na Jeff. Rina, Rina, Andrew mimi huyu mtoto amenichanganya mimi na ujanja wangu wote. Kweli mapenzi ni upofu.
Amenisaliti. Leo bwana wake amerudi, oh, Blandina amenitupa. Leo bwana wake amerudi, oh, Blandina amenisahau. This is the game of love.
Sijui hilo boma la kufungishia ndoa litakuwa sehemu gani. Mungu wangu.
This is a game of love. The game of love. This is a game of love.
Oh, habari yako Rina?
Salama.
Nana njoko unakuja kusherehe au umekuja kuweka kipingamizi shemu?
Sijui amejuaje nia yangu. Hapana shemeji, nimekuja kuhudhuria kama watu wengine.
Ah, njoo huko unachelewa. Jefo na Tina banaisha wana zamani sana.
Unajua nilichelewa kupata taarifa. Kwa hiyo mbona unatoka sasa hivi?
Nilichelewa kwa sababu njoo nilikuwa kwa ajili ya kusimamia mikataba yao na njoo wenyewe bakadai kwamba wanawahi kwa Blandina.
Wanamwahi Blandina wapi?
Kwa Blandina.
Nielekeze niende Peti.
Usijali kitu kama hiyo, iko mzuri. Njoo niko nitakuelekeza.
Tafadhali Peti, naomba nielekeze niende. Nahisi kuna jambo baya linataka kumtokea Jeff.
Njoo niko nakuelekezesha vizuri. Vyenyewe unapitisha nani ya shule ya Uhuru. Vyenyewe unavyofika kuingia shule ya Uhuru, usikatishe nani. Uongoze nayo moya kwa moya. Kisha ukifika mbele kao unakwenda Ilala, ukikatisha ile nani.
John! John! Unakwenda wapi sasa?
Naondoka Blandina, sitaki nijiingize katika matatizo yako.
Sio tatizo langu, tatizo letu sote.
Tatizo letu sote. Hili si tatizo letu Blandina, hili ni tatizo lako peke yako kwa sababu wewe ndio uliyeua.
Na wewe ulikuwepo.
Hata kama nilikuwepo Blandina, unategemea nini? Acha sheria ichukue mkondo wake.
Shut up, John!
Sasa mimi nimefanya nini?
Ujui sio? John, wewe ni msaliti. Na kwa pia huwezi kutoka katika uwanja huu kabla sijakupasua kichwa chako. John, ni bora sheria ifuate mkondo wake nikiwa nimeua watu wawili.
Sasa unataka mimi nifanye nini?
Nishauri, akili yangu imeruka. Nipe mawazo, nimeshaua mtu.
Nilikwambia Blandina, nilikwambia.
Acha kelele wewe. Kuwa nimeua mimi, wewe unapiga piga kelele kama kinda la ndege. Nipe mawazo.
Sasa tutafanya nini? Tutoroke. Tutoroke Blandina.
Tutoroke wapi na serikali mkono wake mrefu?
Inabidi tudhibiti siri hii ili sivuje.
Okay. Good idea.
Mama yako si hayupo?
Yupo Uingereza.
Okay, safi.
Sasa Jeff itakuwaje? Bado yuko ndani analialia Tina wangu, Tina wangu.
Hapo ipo kazi.
Hakuna kazi John. Jeff naye itabidi afe.
Afe!
Ndio afe.
Blandina, unaua mtu wa pili.
Potelea mbali. Ni bora sheria ifuate mkono wake nikiwa nimeua watu wawili.
No, no Blandina.
Hakuna cha no. Twende.
No, Blandina. Nimesikia yote ulikuwa unasema. Eti unataka kuniua kusudi upoteze ushahidi. Umechelewa.
Sijachelewa Jeff.
Lazima nionane na Jeff ili nimwombe msamaha kwa kitendo nilichomtendea, hata kama atakataa kurudiana na mimi. Kurudiana itakuwa ngumu, ameshakuwa mume wa mtu. Jeff, nilikupenda sana, lakini tamaa ya pesa ndiyo iloniponza nikajikuta nimenasa kwenye njama za Blandina.
Sasa hivi.
Safi safi.
Bwana, nilikuwa naulizia kibanda cha kupiga simu kwa kutumia pesa wapi?
Kibanda cha simu, vuka ng'ambo ya pili.
Ndio. Kule. Asante.
Haya, asante.
Mpango wako ni upi Brandina? Nakuuliza mpango wako ni upi?
Mwili wa Tina umeshapumzika hapa kwenye gunia.
Hilo nalijua, lakini tutafanya nini ili mwili wa Tina usigundulike?
Ni kazi rahisi Joan. Tutaweka kwenye buti ya gari tunakutupa.
Kumtupa?
Yes.
Huoni kuwa mwili wake utagundulika kirahisi?
Hata kama utagundulika Joan, haiwezi kujulikana kama mimi ndo nimeua.
Haitajulikana?
Ndio, kwani siri inajua mimi na wewe.
Yupo mtu wa tatu Brandina anayejua siri hii.
Nani Joan? Tina. Maiti huwa iongei. Huu ndio mwisho wake Tina. Labda hiyo kesho kwa Mungu kama tutakutana.
Mimi simzungumzii Tina Brandina.
Unamzungumzia nani?
Jeff.
Jeff. Lazima nimuue kwa mkono wangu kabla siri hii hajaisambaza. Twende, tunachelewa.
Alo. Hapo ni kituo cha polisi? Mimi ni raia mwema afande. Kuna tukio la mauaji limetokea. Ndiyo, ametumia risasi. Mikocheni B mtaa Kangaroo nyumba namba 49. Sawa afande. Asante.
Funguo ya gari ipo ndani.
Kazifate basi. Come on Brandina, tunachelewa. Muda, muda.
Kazifate wewe.
Sasa mimi nitazijuaje zilipo?
Okay. Chumbani kwangu juu dressing table.
Kazifate mwenyewe.
Unataka kutoroka sio?
Sio hivyo Brandina.
Shut up John. Nimeshagundua mawazo yako. Unataka kutoroka sio? Unaenda uende. Haraka haraka. Nenda.
Blandina! Umemuua Jeff! Ha! No. No! No, Blandina! Amekosea nini Jeff? Amekosea nini Jeff? Blandina!
Come on. Vipi? Una wazimu? Joan, hebu nisaidie. Sema kilichokuleta.
Nimekuja kumwona Jeff.
Uliambiwa unaishi hapa?
Ndio. Jeff na Tina leo si wameoana?
Hayupo. Wameenda honeymoon.
Honeymoon? Na huyu ni nani? Ha?
Binti, hayakuhusu, ni mambo binafsi.
Yananihusu Brandina kwa sababu mnampenda sana Jeff.
Alinihusu. Kumpenda kwako Jeff akinihusu mimi kabisa. Nimeshakwambia wameenda honeymoon. Naomba uondoke.
Na hiyo bastola ya nini? Umeua? Umeua Brandina?
Lina, unachezea moto wa kifuu. Ondoka. Toka kule nyumba yangu.
No, Brandina. Siwezi kuondoka. Napenda sana Jeff. Bora uniue na mimi. Niue Brandina. Jeff. Jeff! Jeff, my love.
Hapana Lina, sijafa. Bahati imekuwa ya kwangu, amemuua mdogo wake Tina.
Oh, maskini mpenzi wangu Jeff. Kumbe bado upo hai. Nimekuja kuomba msamaha mpenzi wangu.
Msamaha wa nini Lina?
Nilikusaliti Jeff. Sikujua kusaliti kwangu ni sawa kushiriki game ya Brandina. Nakupenda sana Jeff. Na ndio maana nimekuja leo kuokoa kifo chako.
Mbwa wewe nyinyi, sio muda wa kuombana msamaha. Nimemuua Tina kwa sababu yako Jeff. Nimemuua kwa mikono yangu miwili.
Sasa umefika muda wa kufa wewe na Lina, kwa sababu mmejua siri yangu. Sitaki siri yangu ivuje kuwa mimi Brandina nimemuua mdogo wangu Tina.
Brandina, mimi siogopi kufa. Siogopi kufa Brandina. Kifo cha namna hii, kifo cha pamoja mimi na mpenzi wangu Jeff, siogopi. Tafadhali anza kuniua mimi. Anza kuniua mimi Brandina.
Hapo hapo ulipo Andrew, nyosha mikono yako juu. Kaa pale. Huu ni muda wenu wote wa kufa. Sali sala zenu za mwisho.
Lakini Brandina, nimefanya nini?
Nyinyi wote mtakufa ili siri yangu isivuje.
Siri gani?
Upasi kujua, utajua ukiwa hela. Salini sala zenu za mwisho. Hamtaki. 1, 2, 3.
Chini! Mimi ndo nilopiga simu afande.
Unapiga simu na uko na damu mkononi. Eh? Mnaua watu kama kitimoto, wewe pita kule. Mikono juu. Ni nani aliyeua kama sio wewe?
Huyu hapo dada.
Wewe rileta kuja. Kati kati. Mikono juu. Kaa chini wewe. Litazame juu, mnaangalia angalia nini chini? Kama nikungute kipingu hilo. Wewe kuja hapa. Sogea. Nitakumaliza. Ona chini hapa. Kaa chini.
Jeff. Sasa mbona unaniacha mpenzi?
Nani mpenzi wako? Sema tulikuwa wapenzi zamani, sio sasa.
Samahani kwa kuita hivyo.
Bila samani, unasemaje?
Mbona juu juu Jeff? Kumbuka mimi naye tumetoka mbali.
Sawa Lina, unatakaje?
Tutafute sehemu tuongee vizuri mimi na wewe.
Tuongee juu ya nini? Na mbona ndio umemwacha kituo cha polisi?
Hii ni game Jeff, ilonipelekea mimi nikakusalitiwe kwa tamaa ya pesa.
Kwa tamaa ya pesa. Sasa mbona umemwacha Andrew? Pesa zimemwishia?
Sio hivyo Jeff. Nimegundua kuwa mimi nilitumiwa katika kufanikisha mpango mzima wa Brandina.
Sawa Lina, katika kutumia Andrew akajikuta nakupenda kweli.
Lakini mimi sikumpenda Jeff.
Unampenda, mbona uko naye?
Hebu acha kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Ningekuwa nampenda Andrew, sasa kwa nini kufuate wewe?
Mimi sijui.
Mimi najua Jeff, kwa sababu nakupenda.
Wewe unasema tu Lina hivi.
Wewe unipendi mimi? Nitazame machoni alafu tena kisha unijibu. Unanipenda? Kwa nini unashindwa kunijibu Jeff? Unanipenda? Jeff, unanipenda?
Sasa Lina, unafanya nini sasa? Eh? Hebu acha kulia, futa machozi. Eh? Futa machozi. Sasa gari la nini Lina?
Twende tukaanze maisha mapya Jeff. Maisha ambayo siku ulipotoka hospitali baada ya kupata ajali ya Peti.
Lakini Lina, mimi ni maskini Lina. Eh?
Usihofu. Hata mimi sina kitu pia. Jeff, sifuati pesa kwako, nafuata mapenzi ya dhati yatokayo ndani ya moyo wako.
Mimi sina kitu. Angalia hali yangu ilivyo.
Okay, please.
Tutaishi vipi?
Twende Jeff.
Lina, mimi sina kitu lakini. Eh?
Usijali Jeff.
Unataka nini Joan?
Mbona hivyo Andrew?
Mbona hivyo? Nakuuliza unataka nini Joan?
Punguza hasira Andrew mpenzi.
Mpenzi wako nani? Mpenzi wako si Jeff?
Jeff ameshaondoka na Lina. Isitoshe alishanikataa na kwenda kwa Tina.
Jeff alikukataa wakati wewe ndio ulomfukuza nyumbani kwako baada ya kumfumania na Tina.
Tuache hayo Andrew. Mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake ambao tulipanga ndoto nyingi wakati.
Sikiliza Joan, mimi nimechoka kuyumbishwa kimapenzi katika gemu hii ya Brandina.
Ndiyo Andrew, hata mimi pia nimechoka na ndio maana nataka turudiane ili tutimize ndoto zetu.
Urudiane na nani? Mimi nilikuwa sikupendi Joan. Nilikuwa na wewe kwa sababu ya pesa zako.
Yaani Andrew unaniambia mimi hivyo?
Kwa nini nisikwambie ukweli?
Asante sana. Ina maana ulikuwa unanilia pesa zangu tu.
Ndiyo maana yake. Msichana nilempenda kwa dhati ni Lina, ambaye niligundua sikumtendea haki kwa kumdanganya na akaachana na bwana wake Jeff.
Mimi siamini kama kweli unipendi Andrew.
Sio bure, naona una kichaa. Sikupendi Joan. Sikupendi.
Mimi nakupenda Andrew. Nakupenda leo, kesho na hata milele.
Toka kwenye gari yangu.
Andrew jamani.
Nimesema toka kwenye gari yangu.
Gari yangu. Gari yako ya Brandina.
Pumbavu.
Driver, utaenda moja kwa moja ofisini utakata kulia.
Lina, kwa tunaelekea wapi?
Jeff, mbona una hofu? Ina maana uniamini?
Nakuamini ila nahitaji kujua wapi tunaenda.
Tunaenda kwa shangazi.
Kwa shangazi?
Ndiyo.
Lina, kumbuka kwamba unaniambia kwamba huna ndugu hapa mjini.
Ni huyo dada nimezoea kumuita shangazi. Nilipotoka Morogoro, sehemu ya kwanza kufanya kazi ni kwa huyo dada. Ni mtu mzuri sana. Ndipo hapo nilipoamua kujiendeleza kufanya kazi mpaka nikaamua kufanya biashara yangu ya mayai.
Kwa nini tusiende kuishi pale mwanzo ulipokuwa unaishi?
Jeff, si rahisi kukikuta chumba kipo wazi. Dereva, simama hapo.
Wow, kipenzi changu Lina. Haya za siku.
Salama tu shangazi.
Karibu baba.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Jisikieni kama mpo nyumbani.
Nashukuru.
Karibuni.
Kwa nini tunakulipa hata angalau kodi ya chumba?
Wala usijali baba. Jinsi mimi nilivyoishi na mwenzako, siwezi kuchukua hata hela yake. Wakati anaondoka anaenda kujitegemea, alinilazimisha tu. Sikuwa radhi, nilimpenda sana Lina.
Hivi Janet yupo wapi?
Umemkumbuka sana shoga yako. Na angekuwepo angefurahi kweli.
Kaenda wapi?
Aha, kaenda South Africa na yule bwanake Omi.
Na hiki mwenyewe ndo chumba chake hiki.
Haswa ndio maana sikipangishi. Na mwenyewe utamsikia kila akipiga simu, chumba changu kipo.
Janet kwa visa. Huyo Janet ni mtoto wa kwanza kwa shangazi ambaye tulikuwa tunapendana sana.
Mwenzako aenda South Africa.
Kaenda kutafuta maisha.
Jamani, naona niwaacheni, muda umeisha. Usiku mwema.
Nawe pia shangazi.
Haya, kwa heri.
Jeff, Naomba usiku wa leo uwe kama ule wa mwanzo siku ulipotoka hospitali baada ya kupata ajali ya pete.
Lina, unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, tuyaache yote na kisha tufufue penzi letu upya.
Lina, naomba muda wa kufikiria.
Ufikiri nini Jeff? Ha? Kama ni Brandina ataozea Segelea au atanyongwa, na kama Tina aliokuwa na kuzuzua tayari ameshafariki, ufikiri nini?
Kumbuka uliniacha mimi na kwenda kwa Andrew ambaye mpaka sasa hivi yupo hai.
Hata kama yupo hai, lakini mimi sikumpenda Jeff. Nimegundua kuwa nimefanya makosa makubwa sana. Nakupenda sana Jeff.
Lakini pia John yupo hai.
Jeff, sasa nini? Haunipendi.
Nakupenda Lina, lakini naomba muda.
Lakini nini?
Naomba unisamehe Lina. Usifikirie vibaya.
Huyu kijana anafanya tukio ni mwanao mwenyewe kabisa.
Mwanangu akumzaa mwenyewe.
Umemzaa mwenyewe kabisa.
Mwenyewe nimemzaa.
Sasa inakuwaje mpaka anamiliki silaha mama, anafanya vitu kama hivyo, unamwachia tu hivi hivi? Hujui kama ni hatari hii mama?
Ndio, lakini kwa sababu mimi mama yao nina pesa na kila mtoto nimemfungulia akaunti yake. Sijui huenda wenyewe wamenunua.
Anunue wapi mama? Inawezekana jambazi huyu. Hujui kama hii ni kesi mama? Unamwachia tu hivi hivi mtoto anamiliki silaha, jambazi huyu.
Hapana, hapana afande. Mwanangu si jambazi. Ndio maana nimekuja hapa ili kusudi tuongee afande.
Haya, tuongee nini? Hii ni kesi sasa. Mada kesi hii.
Tuongee kiutu uzima afande.
Unanitengenezea mazingira ya rushwa. Hujui hivi sasa serikali imebadilika.
Najua afande, lakini aliyeua mwanangu, aliyeua mwanangu. Naomba unisaidie afande, nataka niwapoteze wote. Naomba unisaidie.
Umenipa kazi kubwa sana. Wewe unataka tufanyeje?
Nakuomba afande, fanya kila njia. Chochote unachotaka mimi nitakupa ili kusudi hii kesi isiende mahakamani afande, nakuomba.
Kwa hiyo unataka tumwachie?
Nataka baki hapa hapa ili kusudi apate fundisho.
Lakini ujue hiki ni kituo kidogo. Akikaa sana hapa atapelekwa mahabusu.
Sasa ndio maana nataka wewe unisaidie hapo.
Sikiliza, mimi nina bosi wangu.
Ndio.
Itabidi nionane naye, niongee naye, alafu tujue jinsi gani ya kukusaidia. Umenielewa?
Na mimi ndio maana nataka nimuone mkubwa wako ili kusudi tuyarekebishe.
Haina haja kukinganisha na bosi wangu. Mimi tu inatosha. Wewe utaonana na mimi, mimi nitaonana na huyu bosi wangu, tutajua jinsi gani ya kukusaidia wewe.
Sawa, nashukuru hata hivyo umenisaidia sana. Sasa ninaomba nimuone mwanangu.
Sawa.
Shikamoo mama.
Sina shida, shikamoo yako. Mtoto mbaya sana wewe. Kama simba porini. Yaani unasubutu kumuua mdogo wako eti kwa sababu ya mwanaume. Hana lolote wala chochote. Kwa mwanaume gani? Mwanaume hana kazi, hana mahali pa kuishi. Mwanaume wa kumulia ndugu yako kweli? Huna hata upendo. Unakuwa kama mnyama porini. Mtoto una baraa gani wewe? Kwa taarifa yako sasa, na kuacha hapa hapa, utaozea hapa hapa. Jeuri yako itakuisha hiyo. Baya sana, mshenzi kabisa.
Mama. Mama.
Mamako nani?
Mama. Mama.
Sawa sawa, hakuna mama yako. Unatakiwa uongee na mimi. Unaletea kiburi? Eh? Unaleta kiburi? Wewe. Wewe. Unamua mdogo wako kwa sababu ya mapenzi. Msichana mrembo kama wewe. Sasa unipende mimi. Nitakutoa hapa kituoni. Eh? Wewe. We. Unanitemea mimi mama?
Tina. Tina. Nakukumbuka Tina. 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 Tina.
Jeff, mbona unalia? Nashindwa kukuelewa kabisa Jeff.
Kivipi?
Chozi lako unalolitoa ni zaidi unaonyesha kwamba mapenzi yako bado yapo kwa Tina ingawa ameshafariki. Kumbuka uliniahidi nini Jeff? Eh? Kama ndio hivyo Jeff, ni heri niondoke zangu.
Lina. Lina. Naomba unisamehe kama nimekuudhi. Naomba unisamehe mpenzi. Ni mambo mengi Tina alinifanyia na ndio maana nalia. Nimeamua kurudisha moyo wangu kwako.
Nashukuru kusikia hivyo Jeff. Nami pia naahidi nitaendeleza penzi langu kwako. Nakupenda sana Jeff.
Mambo vipi blaza yetu?
Safi, hali vipi?
Safi kabisa.
Vipi wewe kuhusu wale jamaa?
Wale jamaa bwana wamekoma ile milioni 3.5.
Sasa wile, mimi mwisho wangu silikuwa milioni 4.
Haiwezekani kwa sababu anadai kadi hamna gari yenyewe.
Na kweli gari haina kadi. Kwa sababu gari yenyewe unajua hii ni ya kupewa.
Sasa unafikiri itakuwaje?
Kwa sababu wakitoa milioni 3.5 ile, mimi nitashindwa kukupa hela yako ya udalali.
Itakuwa sio biashara sasa.
Sasa itakuwaje?
Sijui tena. Lakini poa, usijali blaza yetu. Mimi nitakutafutia mteja mwingine.
Haya. Unasemaje Joan?
Jamani Andrew, mbona hivyo?
Sikiliza Joan. Nikwambie mara ngapi mpaka unielewe?
Okay, nimeshakuelewa.
Sasa kama umenielewa mbona unanifuatafuata? Mbona unanifuatafuata?
Sikia Andrew.
Sina cha kusikiliza kutoka kwako Joan.
Kipo Andrew.
Kipi hicho Joan?
Sikia Andrew, mimi bado nakupenda. Tafadhali naomba unipe nafasi tena ili nionyeshe ni jinsi gani nakupenda.
Umemaliza? Umemaliza? Huna jipya Joan. Mimi nimeamua kujitafutia maisha peke yangu bila kumtegemea mwanamke yoyote.
Okay Andrew, naomba katika maisha yako unikaribishe na mimi ili tuweze kutafuta wote.
Joan, tafadhali naomba usinifuatilie fuatilie. Tafadhali Joan, usinifuatilie fuatilie.
Andrew, please.
Usinifuatilie fuatilie Joan.
Andrew, nionee huruma tafadhali. Andrew. Andrew. Andrew.
Mjini hapa mdogo wangu, bastola zinauzwa kama njugu, ili mradi ukiwa na pesa zako tu.
Lakini dada, kwa nini uachie watoto wamiliki kiasi chote cha pesa?
Sasa ningefanyaje?
Eh?
Sawa, kwa sababu gani? Yule ni mtoto wangu wa kwanza, inabidi nimwachie sitoshe kitu. Mimi kila mtu nimempa akaunti yake, alafu mimi sikai muda mwingi huku, siku zote nakuwa nje ya nchi. Nitawaangalia saa ngapi?
Ndio watie hela zote hizo?
Ndiyo, sasa ningefanyaje?
Hapana, hapana.
Ningefanyaje sasa?
Hapana.
Lazima ningefanya hivyo. Hey. Halo. Afande Joshua. Kuna habari gani tena huko? Anaumwa? Amelazwa hospitali gani? Aha. Ndio. Haya, asante, nakuja sasa hivi. Sawa. Asante sana. Haya. Haya. Asante.
Vipi dada?
Bwana. Mtoto amelazwa hospitali.
Dada, lakini nilikwambia polisi kuna kila aina malazi kule. Unamwachia mtu anakaa kwa polisi siku zote hizo.
Sasa ningefanyaje?
Dada, kufanya juu chini ukamtoa mtoto.
Ndio niko katika juhudi hizo sana, jitahidi.
Lakini dada, kumbuka majuto ni mjukuu.
Sasa ningefanyaje?
Shauri yako.
Tibu polisi akishaingia mtu rahisi kutoka sasa. Ndio wapo lazima uhangaike. Niko chini juu nataka nimtoe. Lakini sasa ngoja niende hospitali kwanza nikaone kinachoendelea.
Haya.
Ameletwa hapa akiwa ana homa kali, pia alikuwa akitapika sana. Vile vile tumeweza kugundua tatizo jingine.
Tatizo gani daktari amegundua?
Brandina ni mjamzito.
Ana ujauzito?
Aha. Na ujauzito wake ni una miezi 2 sasa.
Karibu. Ah, mama. Karibu.
Asante.
Habari yako mama?
Nzuri, habari za kazi?
Nzuri tu, shikamoo.
Marahaba, nimekuja kuongea na mwanangu.
Oh, hamuna tatizo mama, unaweza ukaongea naye tu.
Haya, asante. Brandina. Brandina. Brandina, sina kuita wewe?
Nimesikia unasemaje?
Vibaya hivyo mwanangu. Huna hata salamu kwa mama yako.
Salamu ya nini? Wewe ulikataa shikamoo yangu.
Siku hazilingani mwanangu. Leo nimekuja na jambo zuri nataka tuongee.
Jambo gani hilo zuri?
Madaktari wamekupima, wamekuta una ujauzito wa miezi 2 mwanangu.
Ujauzito?
Ndiyo.
Asante sana Mungu. Umesikia kilio changu.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu?
Mama, huu ujauzito utakuwa ni wa Jeff.
Wa Jeff? Kwa nini unamfikiria Jeff moja kwa moja? Na Deus je?
Mama, Deus alivyotoka Marekani nilimpa sharti moja. Hatuwezi kufanya mapenzi mpaka tufunge ndoa.
Kumbe ndio maana akakubali kufunga ndoa haraka haraka na wewe. Lakini hakuwa tayari.
Ndio maana hakutokea kanisani, alikuwa hana nia kunioa.
Sasa tutafanyaje mwanangu?
Najua mama una uwezo wa kunitoa na kesi ikafutwa kwa pesa zako.
Uwezo huo ninao Brandina, sio na wasiwasi.
Nitoe basi mama.
Unataka kufanya nini?
Nitamtafuta Jeff na kumweleza ukweli, ujauzito huu nilionao ni wa kwake.
Akikataa?
Basi nitahakikisha najifungua salama.
Kwa nini usitoe mimba hii mwanangu Brandina? Unakubali kuzaa na akabwile kama Jeff, alafu mtoto amkatae awe hana baba? Unafurahia nini wewe? Alafu itakuwaje? Mtu hana kazi, hana bazi. Unang'ang'ania mimba. Nitaizaa, utaizaa ili iweje nakuuliza? Sina kueleza. Unatia aibu sana mwanangu kwa kweli. Unamng'ang'ania kabwela yule. Jeff hana kitu gani? Hana kazi. Atakusaidia nini maisha yako?
Mama, mimi hilo sijali.
Mimi shida yangu nizae mtoto ambaye atakuwa kumbukumbu kwa penzi langu kwa Jeff.
Kumbukumbu unamng'ang'ania Jeff ni baba yako. Jeff hana kitu. Yote gharama kwa ajili yangu mimi. Alafu unamng'ang'ania Jeff, Jeff ana kitu gani? Kapuku kama yuri hana kitu. Shida tu unataka kunitetea. Yaani ni umzae mtoto wako, nimlee na Jeff nikulee na wewe. Unanitafuta kitu gani mtoto wewe? Unatia aibu mtaani. Nikisema mtoto wangu mtajiri kama mimi kazaa na Jeff utanielewaje? La! Baraa gani hili? Nyie watoto mna nini lakini? Mnataka mfanyiwe nini? Starehe zote ulizozipata nyumbani kwangu, hela zote nilizokuwa nazo, nitajieleza nini kwa wenzangu? Aibu tu.
Ulisema Brandina ni mjamzito?
Ndio afande.
Mnamjua anamsababisha ujauzito?
Namjua.
Sasa mnataka akamatwe huyo jamaa?
Hapana afande. Shida yangu mimi nataka Brandina achiwe huru basi.
Oh. Sawa, hamna neno. Na ile pesa iliyobaki
Tena nakupa sasa hivi nimekuja nayo.
ziko sawa kama tulivyokubaliana?
Sawa sawa afande. Joshua, hebu hesabu.
Hapana, nakuamini.
Asante.
Wakati wote unapokuwa na shida ya kipolisi, naomba unistue.
Asante. Blandina! Blandina! Mwanangu, mbona huna raha? Nimekutoa polisi sasa uko huru. Sasa mbona huna raha kwa nini?
Mama, roho inaniuma. Roho inaniuma mama. Nimemuua mdogo wangu kwa sababu ya mapenzi.
Pole sana mwanangu. Yalopita yamepita. Kazi ya Mungu haina makosa, utafanyaje?
Asante sana mama. Lakini nia yangu bado iko pale pale. Nilee ujauzito wangu, nijifungue salama, pia nimlee mtoto wangu.
Uamuzi wako mwanangu ni mzuri sana. Na mimi napenda umpate mtoto wako, tutamlea wote kwa furaha. Umesikia?
Vipi Blandina?
Pamoja na ukatili wangu wote, leo nimemwaga machozi Joan.
Oh, pole sana Blandina. Sasa kuna kitu nataka kujua.
Kitu gani Joan?
Tulipotoka nyumbani kuna kitu uliniambia unakuja kuniambia. Matokeo yake tumefika hapa makaburini ukaniacha ndani ya gari.
Ndiyo Joan, kuna kitu nataka kukuambia.
Niambie Blandina.
Kwanza, naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia.
Nimekusamehe Blandina.
Hata mimi pia nimekusamehe kwa yote ulionitendea.
Kwa hiyo tumesameheana, sio?
Bila shaka. Pili, nataka ujue kitu kimoja. Na ujauzito wa Jeff.
Wow! Hongera. Hongera sana Blandina.
Asante. Joan, najua hata wewe pia unampenda Jeff.
Hapana Blandina. Sasa hivi sina nia naye.
Sasa nia yako iko kwa nani?
Nia yangu ni kuwa na Andrew kiutu uzima kama mke na mume. Lakini Andrew bado hayuko tayari kuwa na mimi. Anasema eti nimwachie maisha yake.
Pole sana. Ipo siku utafanikiwa. Mimi nia yangu ni kumtafuta Jeff ajue juu ya ujauzito wake nilionao.
Alafu
Alafu kama atakubali niishi naye.
Jeff hawezi kukubali.
Kwa nini?
Siku ile pale kituo cha polisi Jeff aliondoka na Lina.
Okay. Sawa. Lakini nia yangu bado iko pale pale. Jeff ajue kuwa mimi na ujauzito wake.
Sawa.
Joan, nataka unisaidie kumtafuta Jeff.
Okay, my best friend Blandina.
My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. My honey, my sweetie.
Unajua nini Blandina? Andrew atakuwa amepigika vibaya sana.
Kwa nini?
Wewe uone utanashati wote ule aliokuwa nao leo hii aishie kushika grease chafu.
Ina maana wewe ndio ulikuwa umemweka mjini?
Huwezi kuamini Blandina, mimi ndio nilokuwa namlisha na kumvisha katika mji huu.
Huyo amechafuka. Utanashati wake wote ameishia hapo.
Ona nitakavyompa vipande vyake.
Habari zenu warembo.
Poa, sijui wewe.
Safi tu. Blandina, pole sana. Naona umetoka. Vipi kesi?
Kesi imefutwa. Unataka nifungwe Andrew?
Hapana, nilitaka tu kufahamu. Maanake ile ilikuwa ni kesi ya Bwana Heri.
Bwana Heri?
Ndiyo, wewe hujui usemo huo?
Sijasikia.
Mbuzi wa Bwana Heri wamekula majani ya Bwana Heri katika shamba la Bwana Heri.
Unamaanisha nini?
Mbuzi wa Bwana Heri, majani ya Bwana Heri, shamba la Bwana Heri. Kuna kesi hapo?
Hakuna kesi. Samani, nilikuwa nataka kujua Jeff alipo.
Sifahamu anapokaa Jeff wala Lina.
Andrew, tangu lini umeanza kazi hii?
Hii ni kazi yangu tokea zamani. Kwanza ni nani aliyoelekeza hapa?
Tumekwenda nyumbani, tukaelekezwa.
Nasikia umeuza gari Mr. Playboy.
Hiyo haikuhusu Joani.
Andrew, nikuonge gari nyingine ili rudiane na Joan.
Tafadhali Blandina, kama mmekuja kunikejeli mniambie.
Andrew, achana na kazi hii. Hivi tazama ulivyopoteza rangi yako ya asili ya ngozi kwa kuchafuka na grease chafu.
Haya ni maisha yangu.
Na sitategemea kupata pesa kwa mabinti kama nyinyi.
Lakini Andrew, hii kazi haikufai. Unadhani inaweza kupatia maisha mazuri?
Naona mnanipotezea muda.
Andrew, Andrew! Huyo mwanaume kama binti. Tumemweza leo.
Nilipokuwa naishi na Andrew walau kwa muda mchache, nilikosa kabisa amani ya maisha.
Kwa nini?
Nilikuwa napata kila kitu kwa kweli, lakini nilijihisi nakosa penzi la dhati.
Hilo sio kweli Lina. Andrew anakupenda sana.
Sadiki Jeff, penzi la dhati halina kificho hata siku moja. Katika penzi hili niko tayari kuishi maisha yoyote, hata kama umaskini wa kutupwa.
Lina, wengi wanasema pesa ni sabuni ya roho.
Sio sabuni ya roho tu. Wengi pia husema pesa ndio kila kitu katika dunia.
Wewe msimamo wako ni upi?
Msimamo wangu, pesa si kitu cha msingi katika maisha yangu.
Mimi nasema pesa ndio kila kitu katika maisha. Lina, nyinyi wanawake katika shida ni wepesi sana kusawishika na ibilisi pesa.
Sio Rina Jeff.
Umesahau Andrew alivyotenganisha alitumia nini?
Pesa? Acha kukumbusha mambo yaliyopita bwana.
Lina, Lina. Mimi ninaamini pesa ina nafasi kubwa katika maisha ya mapenzi. Na kwa kujua hilo, nitaisaka usiku na mchana ili kuhakikisha Lina wangu na familia yangu tunaishi maisha yasiyo na mashaka.
Amen.
Blandina. Hey. Wow. Mambo za siku.
Poa. Nzuri jamani. Miaka mingapi sasa?
Kama miaka 5 hivi jamani.
Jamani, umenenepa.
Blandina. Kushinda wewe. Unatokea wapi huku?
Nimetoka kuangalia maendeleo juu ya ujauzito wangu.
Una ujauzito?
Yeah.
Wa nani?
Na mchumba.
Hongera.
Asante. Okay. Unaelekea wapi?
Mimi naelekea hapo nyumbani.
Twende basi nikupe lift ili tuongee zaidi.
Okay. Huu ndo mtaa wetu Blandina, utapotea.
Oh. Wala siwezi kupotea.
Utakuja kunitembelea kweli au ndo mwisho kwa sababu umenipa lift?
Wala. Nitakuja haswa siku za weekend.
Sawa.
Lakini hujanionyesha unapoishi.
Naishi nyumba ile pale, vyumba vya uani.
Sawa. Basi acha mimi niende.
Okay, Mungu akipenda.
We dada. Dada. Samani dada.
Bila samani.
Kwani yule uliokuwa unaongea naye pale ni nani?
Yule ni rafiki yangu anaitwa Blandina.
Oh, Blandina. Amekuja kufuata nini huku Swahilini kwetu?
Kwani vipi? Mbona maswali mengi?
Usijali dada. Nilikuwa nakuuliza tu. Nilikuwa nataka kujua kama kuna mtu amekuja kumtafuta.
Amtafute nani? Uswahilini bwana, mkiona mtu kaletwa na gari tu basi macho juu juu tu. Mbona sasa unaondoka?
Nilichokuwa ninakitafuta nimeshakipata.
Hehe! Halo, umetumwa nini? Shetani mkubwa wewe. Umlogi mtu hapa.
Atakuwa amefuata nini hapa mtaani kwetu?
Sijui Jeff, ila nimefanya uchunguzi, yule msichana anaitwa Vicky.
Na amesema Blandina rafiki yake?
Ndiyo, naamini hawezi kunidanganya.
Kwa nini unaamini hivyo?
Kwa sababu hakujua mimi namuuliza kwa sababu gani.
Brandina, Brandina. Bado unatufuatilia tu.
Safari hii mimi sikubali. Lazima nitoe roho yake kama atakuchukua tena.
Hata mimi sikubali. Labda nichukue nikiwa maiti.
Mimi naona Jeff tutafute chumba.
Cha nini?
Tuame.
Pesa.
Si zile tulizokuwa tunachanga kwenye kibubu?
Lakini tutakuwa tunaanza maisha upya Lina.
Ndiyo, kwani wewe unaogopa Jeff?
Kumbuka hatuna hata vitu vya ndani.
Tutamwazima shangazi hivi vitu vya Janet. Mpaka hapo tutakapopata pesa zetu, tutanunua vitu vyetu wenyewe Jeff.
Atakubali?
Itabidi akubali na nitambembeleza, naamini atakubali.
Mimi roho yangu ina sita kuhama hapo kwa shangazi.
Oh, sasa nini Jeff? Lazima tuame. Roho yangu inaniambia Brandina yupo karibu kugundua kama sisi tunaishi mtaa huu.
Sawa.
Nashukuru. Kesho inabidi nikawape kazi madalali.
Kwa hiyo unatafuta chumba cha bei gani?
Bei yoyote ile Jeff, chumba ni chumba. Kwa kumkimbia Brandina, niko tayari kutafuta chumba chochote kile, hata kama chumba kirefu.
Oh, hata ukumbini?
Ndiyo, ili mradi niwe na wewe.
Muongo wewe.
Mambo vipi jamani?
Poa.
Kuosha gari hii shilingi ngapi?
Kama hii 6,000. Mimi nitakuoshea 5,000.
5,000 wapi bwana, bei 6,000 wewe? Sasa mbona bei zinapishana?
Hii si biashara, unajua kila mtu ana maslahi yake.
Bei 6,000 bwana bosi. Jamani, mimi na shilingi 3,000 tu.
Ongeza kidogo bosi, tukuoshee gari.
Jamani, mimi ni msaka pesa kama nyie, ni fundi makenika. Gari hii sio yangu, ni gari ya mteja tu, nimekuja kuleta kuosha.
Basi bosi, sogeza, weka vizuri gari tukuoshee.
Eh bwana samani, unamjua yule jamaa?
Yule namfahamu, si Jeff Mwarabu wa Dubai?
Ndio yeye huyo. Samani, unaweza ukanisaidia kidogo?
Naweza.
Unaweza ukanielekeza sehemu anapokaa huyo?
Napafahamu.
Hello.
Halo, Brandina.
Andrew, umenikumbuka leo?
Nina jambo la kufurahisha kidogo
Jambo gani?
kuhusu Jeff.
Kafanyaje?
Ninapajua sehemu anapoishi.
What? Andrew, tafadhali naomba nielekeze alipo. Mbona unanicheka Andrew?
Nitakuelekeza. Unazo shilingi milioni 4?
Okay, milioni 4 sio pesa umepata, lakini sio uongo.
Siwezi kukudanganya.
Andrew, kwa pesa umechoka nini?
Hawezi kuwa amekudanganya.
Kwani anidanganye Joan? Andrew sasa hivi amechoka, ana shida na pesa.
Mpigie basi.
Okay.
Halo, Brandina.
Yes, tumeshafika hapa garage.
Okay, nakuja sasa hivi.
Vipi, yupo?
Anakuja.
Habari zenu?
Nzuri.
Mambo vipi Joan?
Poa kabisa.
Okay, tuelekeze anapoishi.
Siwezi kuelekeza Brandina mpaka nitie pesa zangu mkononi.
Pesa sio tatizo, Andrew.
Mimi kwangu ni tatizo Brandina.
Okay. Subiri.
Wewe ulijifanya ni Andrew mpya unaitafuta pesa kihalali. Sasa nini tena kilichokusibu?
Mimi nimebadilika Joan. Nia ya kufanya hivi ni kwa sababu ya kumsaidia tu Brandina.
Unamsaidia, umechoka, huna pesa.
Shika hizi hapa.
Asante Brandina. Sina haja ya kutoa maelekezo.
Una maana gani?
Hii ni ramani inaonyesha vizuri jina la mtaa na namba ya nyumba anakoishi Jeff na Lina.
Vizuri Andrew. Kumbuka kama unanichezea mchezo, Brandina huwa achezewi.
Sikiliza Brandina, mimi siwezi kukuchezea chochote kile.
Okay, bye.
Bwana Jeff, kuna simu yako.
Ehe. Kutoka kwa nani?
Kuna demu mmoja akajitambulisha anaitwa Lina.
Oh, shemeji yako wewe mtu wangu.
Lakini amesema atapiga baada ya dakika moja.
Poa.
Poa poa.
Asante.
Haya bwana.
Halo Lina.
Kile chumba kimeshapatikana Mwananyamala Bwawani, shilingi 12,000, lakini tumeruhusiwa kulipa kwa miezi 6.
Kodi? Okay, basi nisubiri na kuja twende tukakiangalia.
Vipi John? Tuwafanyie?
Tuwafanyizie.
Tumie bastola au?
Tumia bastola. Huku ni Uswahilini, unaogopa nini? Ni kitendo bila kuchelewa.
Okay, let's go. Hapo hapo ulipo. Pata nachokitaka. Twende.
Brandina.
Twende.
No.
Jeff! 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 Jeff!
Sio mwenzio katika dunia yetu ya siku hizi.
Pesa zao isiwe kigezo cha kuadhibu watu wasio na hatia.
Maskini Jeff.
Jeff hakuwa tayari kuondoka nao shangazi, ila wamemlazimisha tu.
Nguvu ya pesa hiyo mdogo wangu.
Brandina, Brandina, hiko siku atalipa mabaya yote anayomtendea Jeff.
Sasa Lina, nia yako ya kuhama bado iko pale pale?
Siwezi kuhama shangazi. Tulikuwa tunataka kuhama kwa ajili ya kumkimbia Brandina, lakini tayari ameshamchukua Jeff.
Sasa utafanya nini?
Siwezi kumwacha Jeff shangazi. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho, hata ikibidi nitatumia vyombo vya dola.
Vyombo vya dola wenye pesa wanavinunua. We maskini utafanya nini?
Mimi sikubali shangazi, sikubali kabisa shangazi.
Lina, hukubali utafanya nini?
Siwezi kumwacha Jeff hivi hivi. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho pamoja na umaskini wangu.
Lina, kwa nini usiachane na huyo Jeff ukaangalia maisha yako?
Siwezi shangazi. Mimi nampenda sana Jeff.
Lina, kuendelea kumfuatafuta Brandina utapoteza uhai wako.
Shangazi,
Unasemaje Lina? Achana na Jeff.
siwezi.
Lina! Lina!
Jeff, unapokuwa kwenye nyumba hii sio utakiwi kukunja sura. Sawa? Wewe unajifanya ni bingwa wa mchezo kama penzi, si ndio? Si ndio? Sasa kwa nini kana kutokea masikioni badala ya puani? Usinitizame wewe nguruwe pori wewe. Unafikiri mimi nababaika na nywele zako hizi kama Mwarabu wa Msata? Unababaisha watu na karikiti zako hizi. Usinitizame hivyo mimi wewe. Pwa!
Mr. Magongo.
Yes boss.
Okay. Nahitaji kuongea na Jeff. Naomba nipe nafasi.
No problem.
Jeff, unajisikiaje?
Sina nachojisikia Brandina. Hivi kwa nini mmeniteka?
Siku zote nilikuwa nataka turudiane kwa njia za hiari, lakini haukuwa tayari Jeff. Sasa nimeamua kutumia nguvu.
Lakini huoni kwamba unitendei haki?
Potelea mbali, niwe nakutendea haki au sikutendei haki, mimi hiyo sijali.
Brandina, kwa nini unaloa kinyama hivi?
Kwa sababu ya penzi lako Jeff.
Brandina, labda umpe taarifa juu ya hali yako.
Hali gani?
Nina imani hali hiyo utaifurahia Jeff. Na ndio maana mimi Joan nimekubali kumwachia Brandina ili awe na wewe.
Nyie wote lenu moja tu. Brandina, niambie una hali gani?
Nina ujauzito wako Jeff.
What?
Yes!
Hapana, huna ujauzito wangu.
Ni ujauzito wako Jeff.
Sio wangu.
Ni wa kwako.
Nimesema sio wangu.
Jeff, sioni sababu ya kuendelea kubishana na wewe. Huu ujauzito ni wa kwako na siku chache zijazo utakuwa mume wangu wa ndoa.
Eti mume wako wa ndoa. Una wazimu nini Brandina?
Sina wazimu Jeff, tambua hilo. Magongo?
Yes boss.
Utaendelea kumshikilia huyu mpaka nitapokuja kuambia mtafanya nini.
No problem.
Jeff, kumbuka huu ukumbi wa mateso. Endapo utaendelea kubishana na mimi, utaendelea kuteseka. Joan, let's go.
Usizungushe shingo kama feni hapa. Hebu nyosha sura hiyo wewe. Ra.
Na vibaya hivyo.
Vibaya nini?
Unanipita kama unijui hata bila salamu.
Okay, habari yako.
Hatuendi hivyo Lina.
Hivi nani alikuelekeza kama mimi nakaa mtaa huu? Unacheka nini?
Imetokea tu kama bahati. Nimelala usiku nikaota Lina anaishi mtaa fulani, nyumba fulani. Wewe huoni kama nakupenda?
Hey, sina haja ya kusikiliza huo ushenzi wako.
Lina. Lina!
Unasemaje?
Nina habari nzuri nataka kukupa.
Juu ya nini?
Juu ya Jeff.
Oh, Jeff amefanyaje?
Unapajua sehemu alipofichwa akipewa adhabu kwa ajili yako?
Sipajui Andrew. Tafadhali kama unapafahamu naomba nielekeze.
Sio kukuelekeza tu, labda twende wote pamoja,
Sawa sawa Andrew.
lakini kwa sharti moja.
Sharti gani hilo Andrew?
Ulale na mimi usiku wa leo, alafu kesho nitakupeleka alikofichwa bwana wako.
Kwa nini usinipeleke Andrew, eh? Mpaka unifanyie mimi hivyo?
Kwa sababu wewe ukishampata Jeff baada ya kumtoa mikononi mwa Brandina, hutanipa nafasi mimi
Nafasi gani?
ya kuburudika na penzi lako.
Sawa.
Asante Lina, umeamua uamuzi wa kiume.
Si ulisema kuwa unanipeleka alipofichwa Jeff? Sasa mbona umenileta hapa?
Lina, tokea nje tumeshaongea. Kwanza uje humu ndani upumzike. Muda utakapofika nitakupeleka alipokuwepo Jeff.
Tupumzike nini Andrew? Ina maana hapa ndani tumekuja kupumzika?
Sikia Lina, muda huu ni mchana, hatuwezi kwenda
Kwa hiyo tutaenda saa ngapi?
usiku.
Kwa nini iwe usiku na isiwe mchana?
Sikiliza Lina, kuna jamaa nimeongea naye kwa ajili ya kumtorosha Jeff usiku, na hii yote nafanya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako.
Acha kunidanganya Andrew. Ina maana unanipenda?
Ndiyo Lina, nakupenda na ndiyo maana nasumbuka kwa ajili yako.
Mimi sikupendi Andrew. Ninaye mtu ananipenda kwa dhati.
Mtu huyo ni nani?
Kwani wewe ulinitoa mikononi mwa nani?
Mwa Jeff.
Nampenda sana Jeff. Naye pia ananipenda.
Hata mimi nakupenda.
Mimi sikupendi Andrew.
Lina. Lina.
Unasemaje?
Kwa hiyo mpango wetu wa kwenda kumtorosha Jeff upo au umeusitisha?
Upo Andrew, lakini naomba twende mchana.
Haiwezekani. Sasa unaenda wapi Lina?
Toilet.
Wote umekwisha. Siku zote ndege mjanja hunasa katika tundu bovu.
Andrew, mbona nasikia kichwa kinaniuma?
Kichwa kinakuuma? Okay, usijali, nitakupatia tu dawa sasa hivi.
Kichwa kinaniuma. Andrew. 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 Mbona sioni vizuri?
Uoni?
Andrew. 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 Andrew.
Lina, ujanja wako wote umekwisha.
Halo. Si nilikwambia usinipigie simu usiku Magongo? Kuna tatizo gani? Jeff ametoroka? Nyie wapumbavu, ni atatorokaje wakati mtu kafungwa? Hali halisi, mbona unanichanganya? Hebu acha ujinga, ametorokaje? Joan amefanya mpango kamtorosha.
Ina maana katika kundi lako kuna mtu ambaye anatugeuka humo ndani, sio? Okay, ngoja. Shit. Amezima simu. Magongo. Sasa sikia nikwambie. Naomba hakikisha yaani upate taarifa zile zote, wako sehemu gani. Umenielewa? Okay. Aya, okay. Naomba usiku huu usilale. Sikiliza, nisikilize mimi. Naomba usiku huu, yani hakikisha usilale. Umenielewa? Acheni ujinga bwana.
Sikia, nahitaji passport ndani ya siku 3, iwe ya halali au fake, hiyo ni juu yako. Sikiliza Mr. Fish, hakuna linaloshindikana. Okay. Pesa sio tatizo kwangu. Okay. Hiyo wewe usijali, hata kama itagharimu kiasi gani, mimi niko tayari, nitalipa. Anaitwa Jeff, excuse me. Jeff nani vile?
Jeff Kasinde,
Jeff Kasinde. Okay. Nahitaji kusafiri baada ya siku 3. Tafadhali usiniangushe Mr. Fish. Okay.
mpango wako ni upi Joan?
Nahitaji tumkimbie Brandina, Jeff.
Una maana gani?
Nia yangu nataka tutoroke nje ya nchi mimi na wewe Jeff.
Hivi nyewe wanawake mna matatizo gani? Kwa nini msiniachie maisha yangu?
Siwezi Jeff. Tambua kuwa mimi nakupenda. Tena nakupenda kwa dhati.
Hilo sahau Joan, mimi sikupendi.
Si kweli. Mbona ulikubali kunivisha pete ya uchumba na tuliishi kama wapenzi?
Ulinilazimisha Joan. Kumbuka mimi mkakati wangu ulikuwa ni kumuumiza roho Brandina, na wewe mpango wako ulikuwa ni kumtenganisha Lina na Andrew.
Lakini baadaye tulipendana kweli Jeff.
Ndiyo tulipendana, lakini baadaye niligundua sikukupenda.
Kwa nini?
Ningekuwa nakupenda kwa dhati, nisingekusaliti na kutembea na Tina.
Oh Jeff. Lakini tambua kwa sasa Tina hayuko duniani. Kwa nini upendo uliokuwa nao kwa Tina usihamishie kwangu?
Siwezi, siwezi Joan. Naomba uniachie nikaishi na mwanamke anayenipenda kwa dhati, nami nampenda Rina.
Kwa hiyo msaada wangu wote wa kutorosha mikononi mwa Brandina ni bure, sio?
Kunitoa kwa Brandina sio sababu ya mimi kukupenda.
Jeff, kumbuka ahadi yako wakati nakutorosha mikononi mwa Brandina. Ulisema nini?
Nitakukumbuka daima Joan, kunitoa mikononi mwa Brandina. Sitokusaliti Joan.
Ukikataa kusafiri na mimi, nitakurudisha tena mikononi mwa Brandina.
Mungu wangu, kwa nini usiniokoe unitoe katika mkasa huu?
Pole Jeff, the game is over now. Taka usitake, lazima utaondoka na mimi nje ya nchi. Bye bye Lina and bye bye Brandina.
Nilitegemea utaamka muda huu. Saa 4. Umeamkaje?
Tupo wapi Andrew?
Tuko hotelini.
Hotelini?
Ukumbuki jana nilikuja nyumbani kwako na kukuchukua kukuleta hapa?
Umeniwekea nini Andrew mpaka nimefikia tu kupoteza fahamu?
Madawa ya kulevya.
Madawa?
Ndiyo.
Kwa nini umenitendea unyama huu Andrew? Ha?
Kwa sababu ya mapenzi. Kumbuka uliniahidi kunipa burudiko la mapenzi yako.
Lakini kwa hiari si lazima.
Usingekubali kwa hiari Lina. Na ndio maana nikapanga mpango huu. Je, uko tayari kurudiana na mimi?
Siko tayari. Nampenda sana Jeff.
Lina, Lina.
Achana na mimi. Ni unyama gani ulionitendea? Ha?
Sijakutendea unyama. Ni haki yangu.
Eti haki yako. Unaijua haki wewe? Umenioa mimi. Umenioa na kuuliza.
Hili ni game Lina. Tuko katika game.
Oh, eti hili ni game, tupo katika game. Kwa hiyo game lako wewe umeamua kunishirikisha na mimi, si ndio? Tena nisiendelee kusikia kauli yako kutoka ndani ya mdomo wako. Shetani mkubwa wewe, mharibifu mazingira ya watu.
Sijakuharibia mazingira. Subiri baadaye utaona.
Niache Andrew, niache, unaniumiza bwana.
Subiri Lina, una haraka ya wapi?
Yaani unyama tu unanitendea bado unang'ang'ania mimi niendelee kukaa hapa.
Sikiliza Lina. Kuna kitu nataka nikufanyie surprise Lina.
Kitu gani?
Bado una kiu ya kutaka kwenda kumtoa Jeff mikononi mwa Brandina?
Sina kiu, sina kiu tena Andrew kwa mambo ulionitendea. Yaani niendelee kukaa hapa uzidi kunitendea unyama kama huu. Niachie nimekwambia.
Lina, najua ufahamu kilichotokea baada ya kupoteza fahamu.
Kimetokea nini?
Taratibu utaelewa Lina. Umeiona hii kamera?
Ndiyo nimeiona. Hebu niondolee huo upuzi wako.
Lina. This is the game. This is the game, Lina. Enjoy it.
No! No, Andrew. Umefikia tu unanifanyia unyama kama huu.
Kofi la mpenzi haliumi. Na ukikataa kurudiana na mimi, nakala moja ya mkanda huu lazima imfikie Jeff. Najua atakuacha.
This is a game of love. The game of love. This is a game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie.
Jeff. Jeff. Jeff.
Za asubuhi Jeff.
Safi tu.
Sikutegemea Jeff.
Ukutegemea nini?
Mambo ulionifanyia jana usiku na hapa sitoweza kukuacha hata kwa nini. Jeff, wewe ni mwanaume kitandani. Kweli nakwambia sijapata kuona.
Zile nguo za nani?
Nguo zako Jeff, nilimpigia simu jamaa mmoja azilete ili tuweze kutoka
Kwenda wapi?
shopping.
Shopping ya nini?
Ya nguo Jeff.
Zile nguo zangu ziko wapi?
Za nini zile Jeff, eh? Zimechanika, zimeroa damu, huwezi kuzivaa tena. Hello. Oh, Mr. Fish, niambie. Okay, safi sana. Kila kitu maliza wewe, hata mambo ya visa pia. Okay, bye.
Ni nani huyo?
Mr. Fish, Mission Town mmoja hivi. Huyo hata ukitaka muhuri wa balozi yoyote unapata.
Mambo ya mjini hayo.
Mimi naelekea kuoga. Twende basi.
Joani, siku nyingine.
Eti mimi mapenzi au pesa? Huu ni moto wa kifuu Joan, lazima ufe. Sali zako za mwisho. Yes. What? Okay, asante sana kwa taarifa yako. Usijali, hiyo ni kazi ndogo. Sio wa kumchezea Brandina.
Lina, Lina. Satoka jana.
Niache tu shangazi.
Mwenzetu vipi? Lina. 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 Lina.
Ah, Jeff, sijui uko wapi hivi sasa. Matumaini yangu upo kwa Brandina. Mimi siwezi kuvumilia uovu alionitendea Andrew. Nimeona bora nijitoe duniani. Na kuachia ujumbe huu ili ujue nipo pamoja na wewe Jeff, popote ulipo. Dear Jeff, ni mategemeo yangu utapatwa na mshtuko mkubwa pindi utakapoambiwa nimekufa. Napenda kutanguliza pole kwa uchungu utakao kupata. Nimeamua kujitoa roho yangu baada ya kubakwa na Andrew, kitendo ambacho kimenisikitisha na kunitia aibu. Andrew amenibaka baada ya kuniwekea madawa ya kulevya katika kinywaji changu. Najua utajiuliza maswali mengi, lakini kwa kifupi nilienda na Andrew hotelini akidai atanisaidia kukutorosha kutoka mikononi mwa yule mwanamke shetani Brandina. Tafadhali Jeff, usisubutu kutenda kitendo kama nilichotenda mimi baada ya kujua nimekufa. Baki salama duniani. Wako akupendaye daima, Lina Lukinga Matondo. Ubaki salama Jeff. Sina jinsi, lazima nijitoe duniani, lazima. Siwezi kustahimili aibu alionitendea Andrew. Siwezi. Bora nife Jeff, bora nife.
Siamini macho yangu Jeff.
Amini tu shangazi.
Umefanikiwa kuwatoroka.
Ni hadithi ndefu shangazi. Lina yuko wapi?
Lina jana hakulala hapa.
Hakulala hapa?
Ndiyo. Amerudi sasa hivi tu, amechanganyikiwa, amejifungia chumbani kwake.
Yupo chumbani?
Ndiyo.
Lina! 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 Lina!
Lina! Lina!
Andrew, lazima ulipe kifo cha Lina. Andrew, nitakuua. Lazima, ni lazima.
Hey, hey, hey mtoto. Mambo vipi?
Poa.
Samani, unapajua anakoishi msichana mmoja anaitwa Lina?
Ndio.
Naomba unitie.
Ni sawa naitwa na nani?
Mwambie Jeff anamuita.
Sawa.
Umemtuma mtoto amwambie Lina anaitwa na nani? Nakuuliza swali Andrew, umemtuma mtoto amwambie Lina anaitwa na nani? Wale watu wa Jeff.
Hunitishi wewe, hata kama najiita Jeff au vinginevyo. Wewe unaamua nini?
Naamua nini? Unajiamini nini Andrew?
Najiamini kwa sababu Lina ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako
Ndio, na kama uamini ngoja basi. Unaiona hii tepu?
imefanya nini?
Ndani ya hii tepu kuna picha ya mimi na Lina za mapenzi. Na hii inaashiria kwamba Lina ameamua kurudiana na mimi.
Nimeamua kujitoa roho yangu baada ya kubakwa na Andrew.
Vipi? Inakuuma sana Lina kukusaliti? Basi kwa taarifa yako, Lina alikubali kupiga picha za mapenzi na mimi huku tukiwa tunajirekodi. Na hii inathibitisha kuwa Lina hakutaki tena.
Stop! It is enough, Andrew. Lina amejua kutokana na kitendo cha kinyama ulichomtendea.
Lina amejiua? No. No, Jeff.
Damn it!
Unajisumbua bure Jeff. Ninazo nakala zaidi ya 20 za mkanda huu.
Damn it! Lazima ulipe kifo cha Lina, Andrew.
Wewe ndio mwenye haki ya kulipa kifo cha Lina, Jeff. Wewe ndio usababisha Lina kufa, Jeff. Bila ya wewe Lina asingejiua. Amejiua kwa sababu ya kukwepa aibu mbele ya sura yako. Pindi ungegundua amefanya mapenzi na mimi, lazima ufe Jeff. Lazima.
Do it! Do it! Kill me! Kill me! Kill me!
I kill you, Jeff.
Siogopi kufa. Do it! Do it!
I kill you, Jeff.
Kill me! Ah! Don't move, Brandina! Don't move! Huna sababu ya kuniua kutumia bastola. Na endapo ukimove hatua moja tu, najimaliza mwenyewe kwa kisu.
No, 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 Jeff. Huna sababu ya kujiua.
Sababu ninayo. Kama Lina amekufa, nami sina sababu ya kuishi duniani.
Sababu unayo Jeff. Mimi Brandina sababu tosha. Nakupenda kwa dhati Jeff. Nipe nafasi nyingine nizibe pengo la Lina ambaye kwa sasa yupo duniani.
Hayupo duniani, lakini naamini yupo sehemu nyingine ya hela.
Jeff, please nakupenda.
Lazima nijue Brandina. Lazima.
Jeff, kukuhakikishia kwamba nakupenda. Ni bora tufe wote.
Siwezi kubaki duniani. Lazima nipate Lina ya hela. Na njia pekee ya kufika huko ni kifo tu.
Kuonesha jinsi gani nakupenda. Naomba na mimi niende ahera.
Brandina.
Yes. Napenda nikuwe kwa mkono wangu ili niwe na uhakika ubaki duniani. Alafu mimi nitajiua. Tutakuwa wageni wawili ahera, mimi na wewe. Naamini Lina atakuwa mwenyeji wetu. Jeff, sali saa zako za mwisho. 1, 2, 3.
John! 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 Please don't die! Don't die, please! John! John, John, please! John, please! Don't die, please! John, don't die!
Nife Jeff.
No.
Siogopi kufa. Nakufa kwa furaha Jeff.
The game is over. You are free. You are free.
John! John! No! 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 John!